Kuna namna mbili ambazo Roho Mtakatifu anamfundisha na kumkumbusha mwamini. Ya kwanza ni pale ambapo unasoma neno la Mungu, Roho Mtakatifu anakupa a correct understanding of the word au ufahamu sahihi wa lile neno unalolisoma. Roho Mtakatifu anachokifanya ni kwamba anampitisha mwamini na kumwonyesha hapa neno la Mungu linamaanisha nini, akimwelekeza kwenye facts, akimwonyesha principles au kanuni ambazo zipo, akimwonyesha hali ya kiroho ambayo ilikuwepo na ambayo jinsi inavyorelate na wakati huu, na unapata uelewa sahihi wa neno la Mungu. Kwa hiyo ni sehemu ya pili, Roho Mtakatifu anakufundisha katika roho yako wewe uliyemwamini kupitia your conscience, kupitia your intuition na kupitia ushirika kati yako wewe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kuifundisha roho ya mwanadamu kupitia conscience, kupitia dhamira, na wewe ukaweza kuelewa kitu ambacho Mungu anakitaka au ni Mungu anasema nini kuhusu jambo.